Yes, mambo vipi? Mechi ya Taifa Stars na Madagascar imekwisha. Na Taifa Stars ameshinda goli 2-1. Goli mbili za Clement Mzize kipindi cha kwanza. Kwenye game tatu zote ambazo Taifa Stars amecheza za CHAN. Mechi ya kwanza na Burkina Faso, mechi ya pili na Mauritania na hii ya tatu dhidi ya Madagascar. Leo nimeona Taifa Stars mbovu mbovu kupita maelezo. Na naamini sababu kubwa ya Taifa Stars kuwa mbovu kukosekana kwa Yusuf Kagoma. Kwa nini? Amechezeshwa Hamza kwenye nafasi ya Yusuf Kagoma, amechemka. Kocha nimeshangazwa na sabu aliyoifanya. Anamuingiza Shehani. Haya, kwa Shehani umeharibu, sabu ya Shehani umeharibu. Sabu zingine unamuingiza Saduni, unamtoa Shehani ambaye alicheza namba 6. Nashindwa kumuelewa. Anaingia Pascal Msindo wakati sisi tumezidiwa kati. Kiukweli kocha leo Medi Morocco hakututendea haki. Wachezaji wakuja kukaa nafasi ya namba 6 walikuwepo, lakini nimeshindwa kuelewa nini alikuwa anakitarget kocha. Almanusura game itoke sare. Muda wote tunashambuliwa. Unakaa uwanjani mpaka unaumiza kichwa. Hii Taifa Stars itakuwaje itakuwaje? Tumeshinda, lakini kocha hakutenda haki leo. Hakutenda haki kabisa kwenye sabu zake alizokuwa anazifanya. Na wale wote mliokuwa mnasema Yusuf Kagoma namna gani vipi, nadhani pengo lake leo mmeliona. Halikuzibika dakika 90 zote. Tulikuwa tunaomba mpira uishi muda wote. Kiukweli leo, yes, kwa maana hiyo, yes, Taifa Stars inabidi wafanye marekebisho makubwa sana, hasa kocha kwenye sabu zake awe anajitathmini wapi kuna tatizo na anaweza kuliingia vipi tatizo, kwa sababu leo sikuona plani B ambayo kocha alikuja nayo kwa kutibu tatizo la kiungo namba 6. Na hivi tuwe tunamwombea Yusuf Kagoma awe anapatikana uwanjani siku zote, kwa sababu akikosekana uwanjani hali inakuwa mbaya kwa timu ya taifa ya Tanzania. Kwa maana hiyo, yes, panahitajika atengenezwe mchezaji ambaye replacement sahihi wa Yusuf Kagoma pindi anapopatana na matatizo, kwa sababu Kagoma akipata na matatizo Taifa Stars yote inayumba. Hamza leo amechezeshwa nafasi ambayo sio yake, kaja kubolonga beki namba 5, namba 4, unamwekaje namba 6? Kazi ya namba 6 ni ngumu sana. Namba 6 ndio inabidi utulize timu yote, inabidi utulize mashambulizi yote yanayokuja kwenye lango lako. Ni kazi kubwa. Anahitajika kiungo ambaye ana nguvu, ana akili, ana mapafu ya mbwa. Sasa hii kazi yote anaweza Yusuf Kagoma. Tumuombee kila siku Yusuf Kagoma awe fit, bila hivyo hali itakuwa mbaya. Leo Madagascar tuna safari ndefu ya kwenda huko mbele. Kuna akina Algeria huko, kuna South Africa huko, sijui itakuwaje tukimkosa.